Marioo kamvimbia Diamond, so far wewe ni mtu wa karibu wa Diamond. Hii pia umeliona?
Yeah. Mimi nadhani waandishi wa habari muache kutabiri, muache kutafsiri, muache kufumbua mafumbo ambayo mtu hajasema. Ni sehemu gani Marioo amesema amemwimbia Diamond, kamtaja Diamond? Wewe unasikia neno unalibadilisha, wewe mwandishi wa habari unabadilisha kama hii ni Diamond. Kwa nini? Hiyo ndo shida. Na sasa hivi tunaanzisha umoja wa online TV. Tutakuwa tunadhibiti waandishi wa habari ambao wanafumbua mafumbo ambayo mtu kasema Mwambino, huyo anasema ni Diamond. Nani kakwambia Mwambino ni Diamond?
Mwambino ni nani?
Sasa wewe mwenyewe umjui, lakini wewe ukienda kuposti unaweka picha ya Diamond.
Lakini anajulikana, lakini Mwambino anajulikana Diamond.
Nani amekwambia?
Eh?
Niambie ni nani ambaye tangu siku gani ambao mtu amesema Mwambino ni Diamond?
Hata mtoto mdogo ukimtaja Mwambino anamjua Diamond.
Wewe sasa, wewe niambie, wewe umejuaje?
Sio mimi.
Wewe si ndio unasema anajulikana?
Eh.
Aliyesema amaki hapa, huyo mtoto mdogo unamsema hapa hayupo. Wewe niambie tangu lini Mwambino ni Diamond? Nani amekwambia?
Mwambino ni nani?
Nami unaniuliza mimi? Kwa wote mimi na wewe hatujui.
Nakuuliza wewe.
Kwa nini wewe unaenda kuweka picha ya Diamond? Kwa hacha kutafsiri. Tafsiri yake nyie ndio mnafanya. Online TV zinaonekana kama ni watu wahuni wakipata kompyuta, laptop na kila kitu anafungua online, anashika mic, anakuja kuhoji watu.
Lakini story hizo zipo.
Tafasiri halisi ya Baba Levo na online TV na media industry na hiki ambacho mama hatudai, yani hatumdai, ikoje?
Yeah. Yes. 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 Mimi niseme ukweli kwa kiuhalisia. Kwanza kabisa kwa upande wangu mimi nimeona mambo mengi yamefanyika kwenye upande wa sanaa na ni uhuru ambao tulikuwa tunautafuta. Yeah.
Mara nyingi unakuja kwenye vitu vya Marioo, lakini hatujai kuona labda siku moja labda unamvuta Diamond Platnumz au Zuchu kuweza kusogea, kwa sababu hata iliyopita episode ambayo walikuwa wanafanya pale Coco Beach walisema kwamba Diamond atafika na Zuchu, lakini hawakufika. Labda kauli yako ni ipi? Labda leo kuna chochote unaweza labda umwambia bwana Diamond Platnumz?
Kazi ya kumvuta Diamond kuja kwenye show ya Marioo sio kazi yangu mimi. Diamond ana management yake, ana mfumo wake anaofanya kazi na ana mahusiano yake yeye na Marioo. Kwa hiyo mimi na Marioo tuna mahusiano mazuri. Sijui kama Marioo na Diamond wana mahusiano mazuri ambayo yanaweza akamfanya akafika hapa, lakini mimi nachokiamini tangu nimekaa na Diamond mpaka leo hakuna siku ameniambia ana ugomvi wowote na Marioo. Leo tunavyoongea mimi na wewe, Zuchu yuko Moshi, Diamond Platnumz ameenda Ulaya. Sasa hawezi kuahirisha show, ameenda kwenye show Ulaya au kwenye kazi Ulaya kwa sababu Marioo ana show hapa warehouse.
Kwa hiyo ina maana Marioo hastahili kwa Diamond.
Hastahili kwenye nini? Yaani Diamond aache show Ulaya, amelipwa zaidi ya milioni 400 kwa sababu Marioo ana show warehouse. Marioo anaweza kuacha hiyo? Hawezi, si ndio hivyo? So siku Diamond akiwa free atakuja, kwa sababu sijawahi kusikia anamsema kwamba Marioo na yeye wana matatizo yoyote, sijawahi kusikia. So that enough.